Tunaomba serikali yetu ikianza na Murkomen aweze kufika huko, aweze kupigana na majangili. Imeidhinika wazi, sio makabila wanapigana, ila ni majangili ambayo yameshikana kidogo, ili Laikipia yetu ikose amani hata kidogo. Tunaomba serikali iingilie kati ama ituambie ya kwamba kama haina uwezo, sisi kama viongozi wa Laikipia tutajitayarisha, tutajihami na tutahakikisha watu wetu wako salama.
Siku ya leo mimi nataka kuita serikali yote na dunia yote waende waone yale mambo ambayo yako pale Salama, hasa pale mahali ambapo kunaitwa Matigari, ambapo tuko na wakimbizi zaidi ya 300, watu ambao wanaendelea kutesekea pale na watu ambaye wanalipa kodi katika nchi. Pia nataka kusema kwa vyombo vya usalama kwamba pia kule kwetu katika wodi ya Githiga leo tumepata shambulizi na mifugo imeweza kwenda. Lazima tuweze kujukumika kama serikali ili tuweze kuprotect maisha ya watu pamoja na property zao.
Watu wawili walipoteza uhai, familia 33 zikachomewa nyumba na familia 300 zimekaa pale Rumuruti katika kanisa ya Baptist ambayo walihamishwa na majangili. Na mimi ningetaka kusema hivi kama MCA hapo, sisi tuko na shida ambayo sijui kwa nini viongozi mpaka wale waliochaguliwa Laikipia, sisi hatujaona viongozi ambao waliochaguliwa wakienda kushughulikia wananchi. Wananchi saa hizi ndio wako na shida zile mingi. Wamama wanalala pale, wanalala njaa, watoto kama 100 hawaendi shule, na mnajua wakati vita inakuja, wamama na watoto ndio watu wale wanaathiriwa zaidi. Mimi ningetaka kuuliza viongozi wetu, Mheshimiwa Gavana, fika pale, wale familia tujaribu kuwasaidia katika hii wakati wako na wakati mgumu sana. Seneta wetu pia fika pale, women rep wetu fika pale, mbunge wetu fika pale. Na ningetaka kuchukua nafasi hii pia niambie County Commissioner, pia wewe ufike pale ndio tuangalie hawa watu tuwasaidie, na pia tuone vile watarudi makwao na tuwawekee security.
Makitu yote yote ilienda. Mbuzi yangu kapunguliwa kwa boma. Mbuzi yangu saa ile mimi nakimbia nikapunga mbuzi yangu na kifuli. Akapunguliwa. Sasa si hakuna kitu iko. Hakuna manyumba, hakuna mali. Sisi tunaenda namna hiyo. Na serikali tafadhali mnisaidie sisi.
Mambo ambayo imetokea Matigari ni jambo ambalo linafaa kukashifiwa na kiongozi yeyote na mwananchi yeyote na kabila yeyote, na itakuwa ni jambo ambalo silo mzuri kuona ya kwamba mwananchi katika Laikipia County anateseka, ili hali tuko na serikali ambayo iko na rais wake, iko na waziri, iko na kila njia yoyote ya kuhakikisha kwamba usalama wa mwananchi umedumishwa.
Kwa sababu maneno ya security ni maneno ya national government. Ombi langu kwao ni kwamba hii maneno ya wanafunzi ambao wako hapa, kwa maana tuna watoto wachanga sana, wajue vile wataingilia kati kwa wepesi, ndio wanafunzi ambao wako hapa waweze kurudi shule na kuendelea na masomo yao kama vile inafaa.